Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard wama bainahuma fi sittati ayyam thumma stawa ala al-arsh ar-rahman fas'al bihi khabir. Wa ashhadu anna sayyidina wa maulana Muhammad. Wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursalan qul kafa billahi shahidan bayni wa bainakum wa man indahu ilmu al-kitab. Sallallahu alayhi wa sallam khatama an-nabiyyin wa imamil mursalin wa ba'd. Ibadullah, usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla, kama qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kiongozi wa umma rehma na amani pamoja na watu wa nyumbani kwake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa jumla watakaoshikamana na mwenendo wa Mtume Muhammad, Mungu awe nao radhi hadi kufa kwao, Allahumma amin. Ndugu watukufu wa Islam, kina baba, kina mama, wakubwa kwa wadogo, wazee, vijana, na wahusieni bila kuisahau nafsi yangu kwamba tumwokope Allah ukweli wa kumwokopa, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kikakufalia we Muislamu ungali hai na baada ya kufa kwako kama ucha Mungu. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an katika sura ya 3 aya 102, baada ya kumlani shaitani, Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tukatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah ukweli wa kumcha, wala msife ila mnakuwa Waislamu wazuri kamili wenye kujitia katika ucha Mungu. Kifo kiwakute hali ya kuwa nyinyi ni wacha Mungu. Tunamwomba Allah atujalie sote kwa jumla mwisho wetu huo mwisho mwema, kifo kitukute hali ya kuwa sisi tuko katika msimamo wa ucha Mungu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, mada yangu itakuwa fupi. Mada yangu inasema dalili ya Muislamu mwenye kuwa na imani. Hiyo ndiyo mada yangu. Masha Allah, sote ni Waislamu kwa sababu tumekwisha toa shahada kwamba Mungu ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, na tumekubali kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Allah. Huwezi ukapata uokovu wewe bila kumfuata na kumwamini mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Huwezi ukapata msamaha wa dhambi wewe Muislamu duniani. Muislamu asiyekuwa Muislamu, mpagani asiyekuwa mpagani, hapati utakaso wowote, hapati msamaha wowote, hapati baraka yoyote ya kirehma kutoka kwa Allah, ila kwanza muamini Mtume Muhammad na amfuate Mtume Muhammad. Kwa hiyo sote alhamdulillah tumefika katika kiwango hicho, sote tuko Waislamu. Ila je, imani ya huo Uislamu tunao? Ndio mada yangu. Qalat al-araba amanna, Waarabu baada ya kuwa Waislamu, baada ya kuslimu, wanamjia Mtume Muhammad. Waarabu wa jangwani wanamwambia Mtume Muhammad, sisi kwa kuwa tumeslimu tunakuwa Waislamu, bimaana tunakuwa na imani. Qul lam tu'min, Mungu akamwambia Mtume Muhammad, waambie hapana, hamjawa na imani, walakin qulu aslamna, lakini semeni tu kwamba nyinyi mko Waislamu. Falamma yadkhulul imani fi qulubikum, kwa sababu imani haijaingia vema moyoni mwenu. Mafuhumu ya aya hii, Mungu anatenganisha Uislamu na imani. Wale ni Waislamu, lakini wanajidai kwamba kwa kuwa ni Waislamu tayari wanakuwa na imani, lakini Mungu anasema, anamwambia Muhammad, uambie hapana. Wao wangesema tu kama ni Waislamu, lakini hawana imani.
Kumbe kuna Uislamu na kuna imani. Inawezekana mtu akawa ni Muislamu lakini imani hana, na inawezekana mtu akawa ni Muislamu akawa na imani. Ni vitu viwili tofauti. Sasa utamjuaje Muislamu mwenye kuwa na imani? Ndio Mtume Muhammad akatenganisha dalili nne: man ahabba lillahi wa abghadha lillahi wa manaa lillahi wa ata lillahi faqad istakmala al-iman. Mtume anasema atakayependa hapendi ila kwa ajili ya Allah, akichukia hachukii ila kwa ajili ya Allah, akitoa hatoi ila kwa ajili ya Allah, akijiziwia kutoa hajiziwi kutoa ila kwa ajili ya Allah. Mtume akamalizia akasema faqad istakmala al-iman, huyu ndio Muislamu mwenye kukamilika imani yake. Ndugu watukufu wa Islam, wewe leo umekubali wewe ni Muislamu, lakini imani katika Uislamu unayo? Kwa sababu pasina imani ni vigumu kufika kwa Allah. Pasina imani ni vigumu mtu kuridhiwa na Allah. Imani ndio inampelekea mtu kuridhiwa na Allah. Imani ndio inampelekea mtu kufanya kile ambacho Allah amemwamrisha kufanya na akakifanya kwa sababu ya Allah. Ni imani. Lakini kuwa tu Muislamu haitoshi, inataka uwe Muislamu, fanya, tafuta imani katika Uislamu wako. Anayependa anapenda kwa sababu ya Allah, hapendi kwa sababu ya mtu yeyote. Na akichukia hachukii ila kwa sababu ya Allah, na akitoa alichotoa hakitoi ila kwa sababu ya Allah, na akijiziwia kutoa hajiziwii ila kwa sababu ya Allah. Faqad istakmala al-iman, huyo ndiye imani yake imekamilika. Leo kama malumbano usiku na mchana za Waislamu, magomvi usiku na mchana ya Waislamu, watu wanagombania uongozi, watu wanapigana kwa sababu ya hili na lile. Sababu yake ni moja tu, hatufanyi kwa ajili ya Allah. Maslahi yetu ni makubwa kuliko maslahi ya Uislamu, na ndio inatokea malumbano usiku na mchana, ndio inatokea ugomvi usiku na mchana, kwa sababu hatutii maslahi ya Uislamu mbele, lakini tunatanguliza maslahi yetu. Inatuletea ugomvi, inatuletea kuachana, inatuletea uadui wa hapa na pale. Muislamu kwa Muislamu anakuwa adui. Kwa sababu gani? Maslahi yetu tunaitia mbeleni kabla ya kutia maslahi ya Uislamu. Zama za Nabii Musa alayhi salatu wasalam, kulikuwa mama ambaye kaolewa, lakini amejikuta amefanya mwaka mzima na miezi juu, hajabahatika hata kichezo cha ujauzito. Mwishowe akaona dalili za mume ni kwamba atamwacha kwa sababu hazai. Mwisho akamwendea Nabii Musa alayhi salatu wasalam, akamwambia, ewe mtume wa Allah, nimeolewa leo, nimefikisha mwaka mzima hata kichezo cha ujauzito sina, na hofia hili linaweza kutokea mume wangu akaniacha kwa sababu simzali mtoto, na mimi nahitaji niitwe mama kama wanavyoitwa wengine. Na kuomba ewe mtume wa Allah Nabii Musa, utakapokwenda kwenye mlima Sinai, kanibembelezee kwa Mola wako, anisaidie, anijalie na mimi nipate ujauzito, nizae, niitwe mama kama wanavyoitwa wamama wengine. Musa akayapokea. Alipokwenda kwenye mlima Sinai akazungumza vinginevyo, akasahau kile alichotumwa. Alipotaka kurudi, Allah akamwambia, ewe Nabii Musa kipenzi changu, umesahau kuna kile ambacho umetumwa, lakini umesahau kunambia. Musa akakumbuka. Kabla hajasema, Allah akamtanguliza akamwambia, ewe mtume wangu Nabii Musa, wewe umwambie mama yule kwamba kadari yangu kwake ni kwamba atakufa ngumba pasina kuzaa mtoto. Nabii Musa akateremka. Mama akasikia Nabii Musa amekwisha toka kwenye mlima Sinai, akamfuata Nabii Musa kupata majibu. Nabii Musa akamwambia, mama, Allah amesema kadari yake kwako ni kwamba hautazaga mtoto mama, utakufa hivyo hivyo bila kuzaa mtoto. Acha kuhangaika kutafutisha kuzaa mtoto. Mama ikauma kweli, pamoja na ubinadamu anachokitaka halafu hakipati, akaumia. Lakini kuumia kwake haikumfanya kufuru, akasema tu alhamdulillahi ala kulli hali, maadamu Allah ananipangia hivyo basi ni kumshukuru tu Allah. Maisha ikaendelea. Kulikuwa kijana mmoja alikuwa mwenye iman, man ahabba lillahi wa abghadha lillahi wa manaa lillahi wa ata lillahi faqad takmala aliman. Kijana huyu alikuwa amekamilisha dalili nne zinazomfanya, zinazotambulisha mtu mwenye kuwa na iman. Alikuwa akitoa hatoi kwa ajili ya Allah, akipenda hapendi ila kwa ajili ya Allah, na akichukia hachukii ila kwa ajili ya Allah, na akitoa hatoi ila kwa ajili ya Allah, na akijizuia kutoa hajizuii ila kwa ajili ya Allah. Huyo kijana kanuia kufunga siku 7 kutokana na matatizo fulani aliyokuwa nayo, akataka muombe Allah, akafunga muda wa siku 7.
Siku ya kwanza jioni akabahatika kupata futari, siku ya pili jioni akabahatika kupata futari, siku ya tatu na ya nne na ya tano akabahatika kupata futari, lakini siku ya saba jioni akakosa futari. Maadamu kanuia siku saba, akalala na njaa, akamkia tena mswaumu hali ya kuwa hakupata futari jana, akafunga jioni hakupata tena futari. Akaona sasa hapa nimemaliza manuizi yangu ya siku saba, nikilala hivi nitakufa kwa ukubwa wa njaa. Akaamua kusema atembee mitaani atafute nani Muislamu ambaye anaweza kumsaidia kitoweo chochote kimsaidie hata siku hiyo awe amelala na amekula. Katika kupita pita akaenda kumtokea mama huyo ambaye alikuwa anahitaji ujauzito, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia amemjalia kwamba asiweze kupata mimba hata kufa kwake, atakufa hivyo hivyo. Akagonga mlango, mama alikuwa uani, akasikia mtu anagonga, akaja akafungua. Kijana akamtolea salamu, akasema, mama, samahani, nimekutokea ghafla mama yangu, hilo kwanza utanisamehe, lakini mimi niko muhitaji, nilikuwa na matatizo fulani, nimenuia kufunga siku saba, nimezikamilisha, lakini siku zote nilikuwa nabahatika futari, ila siku ya sita na ya saba sikupata futari. Kwa sasa nina njaa ya siku mbili mama yangu, naokopa nikilala hivi nitakufa, njaa inanikabili vibaya mama, kwa ajili ya Allah na kuomba kwa ajili ya Allah na kuomba kwa ajili ya Allah, mama yangu nisaidie chochote ambacho kitaweza kuniwezesha nipate kulala usiku wa leo, asubuhi nikatafutishe mengineyo. Mama akapatwa na huruma. Hivyo ndivyo inavyotakiwa Muislamu. Unapopata magumu na ndugu yako Muislamu anakuletea shida, usione udhaifu wake, usione udhaifu wake, usione hali yake duni, mtizame kama ni ndugu yako Muislamu. Pamoja na kuwa labda ni mchafu, pamoja na kuwa labda amekunukia, lakini maadamu unahakikisha huyu ni ndugu yako Muislamu anakujia kwa shida, patwa na huruma, ingize na huruma katika nafsi yako, angalia namna ya kuweza kumsaidia. Hautajua kitendo hicho cha kumsaidia itatokea sababu ya wewe kukutekelezea kile ambacho umetafuta usiku na mchana hukipati. Mama akaingiwa na huruma, akamwambia kijana ingia. Akaingia akakaa, akaingia jikoni, akamletea mkate na kinywaji, akala akanywa. Alipotaka kuondoka, mama akamwambia subiri, nimekupa kituliza moyo, subiri ingine dakika moja. Mama akaingia jikoni akakusanya kusanya chakula cha kutosha, akamletea kijana, akamwambia hiki kikusaidie ingalau wiki moja. Jambo hilo likamfurahisha bwana mdogo, akafurahi sana yule kijana. Wallahi akasema, mama, kwa kweli sina la kukufalia, sina la kukulipa, ila ninachotaka tu namuomba Allah kutekelezee haja zako. Mama akasema Allahumma amin. Kijana akatoka na mzigo wake wa chakula, akabaki mama. Mwezi wa kwanza ukapita, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, afya ya mama ikabadilika. Malaria si malaria, tifoide sio tifoide, homa sio homa. Mwishowe akaamua kwenda hospitalini. Walipompima wakakutana ana ujauzito wa miezi mitatu. Mama akashtuka, akasema jamani, inawezekana vipimo vyenu havifai. Mungu ninayemkubali na kumwamini alisema kwamba kadari yake kwangu mimi siwezi nikapata ujauzito, itakuwaje nyinyi muone kama mimi nina ujauzito? Akaenda hospitali nyingine kwenye vipimo vingine, wakamthibitishia hilo hilo, ana ujauzito wa miezi mitatu. Akaenda kwingineko wakamthibitishia hilo hilo, mwisho akaamini, lakini akawa na mashaka, itakuwaje mimi leo nipate ujauzito hali ya kuwa Nabii Musa, nabii wa Allah anayezungumza na Allah, hana sifa ya kusema uongo, kanaambia kwamba Allah alisema sintopata ujauzito, inakuwaje leo mimi nipate ujauzito? Mama akachanganyikiwa, akamfuata Nabii Musa akamwambia kwamba mimi ninakuwa na ujauzito na wewe unaniambia kwamba Allah anasema sintapata ujauzito, inakuwaje ewe mtume wa Allah, umenidanganya au labda sikukuelewa au labda wewe hukumuelewa Allah? Nabii Musa naye akachanganyikiwa, akasema wallahi wa billahi, Allah mwenyewe kanambia, au labda sikumuelewa vizuri. Hapo kwa hapo Allah Musa akapanda kwenye mlima Sinai, akaenda kumwambia Allah hali kama hii, akamwambia Allah, uliniambia kwa yule mama kwamba hatapata ujauzito, inakuwaje leo anapata ujauzito wa miezi mitatu? Allah akamwambia Nabii Musa, ili nipate kukujibu swali lako nakupa masharti, teremka kwenye mitaa, kwenye miji na vijiji, ukanitafutia mnofu wa nyama kutoka kwenye paja la mtu, paja la mwanadamu, Ukiniletea nyama yake alafu mimi nitakujibu swali ambalo umeniuliza. Nabii Musa akaona jambo hilo ni zito, lakini hawezi akakataa, akashuka. Anaenda nafikiri wapi atapata nyama kutoka kwa mtu. Muislamu gani katika umati wake atakubali kutoa mnofu wa nyama kutoka katika paja lake? Nani Muislamu mwenye imani kama hiyo? Leo hapa shehe atokea hapa aseme, jamani, kuna sheria ya Allah ambayo tulikuwa bado hatujawazungumzia, inataka nichague mmoja katika nyinyi nimkate mnofu katika paja lake. Huyu shehe mtamuonaje? Nafikiri na ngumi atakula kwa ubisho wa Uislamu. Hakuna atakayemwamini, na tangu ile uimamu utapotea. Watamwambia tangu leo hautakuwa imamu kwa huyu msikiti. Musa anaenda anajiuliza. Katika kujiuliza uliza akapita katika maeneo ya yule kijana mwenye kuwa na dalili nne za imani. Kijana yule yuko nyumbani kwake, akamwona Nabii Musa anapita barabarani, lakini hali ya kujisema sema mwenyewe, akatoka akaenda kwa Nabii Musa akamtolea salamu, akamwambia, ewe mtume wa Allah, mbona tunakuona dalili dalili kama mwenye kushangaa, kama mwenye kujisema, unaumwa? Nabii Musa akamwambia, hapana mdogo wangu, kuna kile nilikwenda kumuuliza Allah, badala ya kunijibu akanipa masharti kwamba nimletee kwanza mnofu wa nyama kutoka kwenye paja la mtu. Najiuliza mnofu wa nyama nitautoa wapi? Ndio sababu bado niko najiuliza, mbona Allah ananipa masharti magumu? Najiuliza mimi nitafanyeje? Kijana akamwambia, ewe mtume wa Allah, kumbuka kama chochote tunachokimiliki sisi binadamu ni cha Allah. Hakuna tulichokuwa nacho sisi ila ni kile kinachotoka kwa Allah. Tunapofanya kibri ni kibri ya bure. Usihangaike Nabii Musa, nikate mimi unayeniona, nikate ingalau mnofu kutoka kwa Allah, kwa sababu kiwiliwili changu chote, nyama yangu yote, viungo vyangu vyote ni vya Allah. Allah anapoomba kwa nini tumnyime? Nikate ewe mtume wa Allah. Nabii Musa akaona labda kama yule mtoto anamfanzia utani, akamwambia, wewe unataka kunifanzia utani mimi? Haujui kama niko nabii? Mtoto kijana akamwambia, hapana Nabii Musa, siwezi nikakufanzia utani, kwa sababu nikikufanzia utani wewe nakuwa namfanzia Allah. Akaingia uwani, akaleta kisu kenye chongo, akampa Nabii Musa, akapandisha kanzu yake, akamwambia Nabii Musa, nikate hapa. Nabii Musa akaelewa, akasema inawezekana mtoto hafanyi mzaa, ni imani inayomtuma kufanya hivyo. Akamwambia Nabii Musa, nikate, najitoa kwa ajili ya Allah, kwa sababu najua nilichokuwa nacho kinamilikiwa na Allah, hakuna ambacho nitajivunia. Akapandisha kanzu yake, Nabii Musa akachukua kisu, akaanza kata moja baada nyingine mnofu katika kwisa ya yule kijana. Kijana akapatwa na maumivu, akalia, damu ikatiririka, wingi wa damu ukatiririka. Nabii Musa anaona namna anavyomkata ndugu yake Muislamu, anahisi kweli, jamani, hata shurti za Allah ziwe ngumu kiasi gani, hii inapita kiasi. Namkata ndugu yangu Muislamu eti kwa sababu ya Allah. Nabii Musa machozi kamtoka, kijana machozi namtoka kwa wingi wa maumivu, anakatwa kwise lake, amekatwa paja la kwise lake, paja la mguu, anakata kwa kisu Nabii Musa. Kijana anapatwa na maumivu kama binadamu, kijana machozi inamtoka. Nabii Musa analia, anaona jinsi anamkata ndugu yake Muislamu, lakini hana la kufanya, anatekeleza masharti ya Allah, anakata mpaka mnofu ukatoka. Musa macho inavimba kwa wingi wa kulia, kijana macho inavimba kwa wingi wa kulia. Musa anamtizama kijana, anabakia na shimo kubwa kwenye paja la mguu wake, anamrudishia kisu yule kijana. Kijana anaenda na sunda, kijana anabaki kilema kwa sababu ya Allah. Kijana anabakia kilema. Leo Waislamu, nani anaweza kujitoa afanye kitu kikubwa na kidogo kwa sababu ya Allah? Malumbano usiku na mchana, Waislamu tunashindwa kusameheana, tunashindwa kuridhiana katika mambo ya kuendesha Uislamu kwa sababu ya maslahi yetu tunaitia kipaumbele. Nani ambaye anaweza kujitoa kwa sababu ya Allah? Unafanya kitu pamoja na kuwa nafsi yako haikitaki, lakini unakifanya kwa sababu Allah anakitaka. Nani katika sisi imani zetu zinakuwa chini mpaka tunakuwa tunashindwa kufanya makubwa kwa madogo kwa sababu ya Uislamu? Kijana anabakia ni kilema kwa sababu ya Allah, shimo linabaki katika paja lake la mguu, anasunda mpaka anaingia nyumbani kwake. Nabii Musa anamtizama kijana anavyokwenda, akaenda kwenye mlima Sinai. Musa anaenda iko nalia, machozi, macho inavimba kwa wingi wa kulia, anashangaa hajaona kitu kama hicho mpaka akafika kwenye mlima Sinai. Allah akamwambia, ewe Nabii Musa, nini nakuuliza, unalia nini ewe kipenzi cha Allah, kipenzi changu? Nabii Musa akamwambia Allah, nimeona kitu cha ajabu, sharti ulionipa, nimeenda nimekuta kijana mmoja amekubali nikate nyama Ya paja la mguu wake, kakubali, kajitoa. Kile kitendo cha mimi kumuumiza mpaka damu inamtoka, akabaki kilema, shimo ikabaki kubwa katika mguu wake. Akafanya hivyo kwa sababu yako wewe Allah, ndio inamtoa machozi kuona namkata ndugu yangu Muislamu. Wangapi katika sisi tunafanziana ushenzi, lakini tunaridhia nafsi yetu, hatuna hata huruma ya kuona nikimfanzia ndugu yangu Muislamu hivi ataumia. Ahiba linasi ma tuhibbu nafsika, mpendee ndugu yako kile ambacho nafsi yako inakipenda. Wangapi hatupendeani kheri? Wangapi hatupendeani maendeleo? Mmoja katika sisi akipata maendeleo fulani inakera kwa wengine, akipata kheri fulani inakera kwa wengine, na kuna kukereka inatokea sababu ya kumfanzia mipango ya kumharibia. Jamani, tutadai kweli sisi ni Waislamu wenye kuwa na imani? Mungu akamwambia Nabii Musa, akamwambia naam, basi nataka nijibu swali lako, na kabla ya kujibu na kuuliza swali, ewe Nabii Musa, mtu kama huyo aliyejitolea kutoa nafsi yake, aliyejitolea kutoa mnofu yake, akakubali kubaki kilema, akakubali kubaki na maumivu makubwa kama maumivu yale, je, anaponililia mimi kitu naweza nikamnyima kweli mtu kama huyo? Nabii Musa akasema, kwa hakika Allah, haiwezekani umnyime ukose kumkubalia dua yake mtu kama huyo. Basi Mungu akamwambia, basi huyo huyo ambaye amejitolea amekupa mnofu kama nilivyokuambia niletee, huyo huyo ndiye aliyenuia kufunga siku 7 ili aondoe matatizo yake, lakini akakosa iftari muda wa siku 2. Katika kupitapita akamwendea yule mama, akamtokea yule mama, akamlilia yule mama, yule mama akamtekelezea kile alichokiomba, akampa chakula cha kumsaidia muda wa siku 7. Kijana akaniomba mimi niweze kumtekelezea haja yule mama. Mama yule akaitika amin. Nikavunja kadari yangu kwa yule mama kwamba atakufa ngumba. Kisa changu Waislamu kimekwisha. Tukariri kidogo, alafu tuingie kwenye hutuba ya pili. Kipi kinachotokea mpaka yule mama kadari ya Allah Mungu anaivunja? Na ilikuwa kwamba huyu mama hata zaaga atakufa ngumba, lakini Allah akavunja kadari yake. Sababu yake ni nini? Man jaa bil hasanati falahu khairu minha wa hum min fazai yawma idhin aminun. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, atakayemfanzia ndugu yake Muislamu akamfanzia wema kwa ajili ya Allah, Mungu atamzidishia kila la kheri na siku ya Kiyama atakuwa katika usalama. Ndugu yangu Muislamu, moja katika dalili ya Kiislamu, fanya kwa sababu ya Allah, mtendee ndugu yako Muislamu, tenda wema katika Uislamu, toa kile ulichokuwa nacho mkononi. Innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu salat wa anfaqu ma. Toa kwa sababu ya Allah, kwa sababu kile unachokitoa kwa sababu ya Allah kinakuwa ni kenye kuwa na mashiko madhubuti. Unapata kishiko kilichokuwa madhubuti kwa sababu umetoa, umetenda wema. Chochote unachoambiwa katika Uislamu utoe. Muislamu toa, fanya wema. Ule wema inawezekana Allah akakubadilishia kadari aliyoipanga kwako, kwamba utakufa maskini, kwamba hautapata hiki, kwamba utakufa na maradhi hayo. Allah akavunja ile kadari kwa sababu ya ule wema uliotoa, ukatia manuizi. Siri ya kutendewa mambo mazuri, ndugu yangu Muislamu, ni manuizi. Nuia kile unachotaka kufanya cha wema. Fikiria matatizo uliyokuwa nayo kwa Allah, fikiria magumu uliyokuwa nayo kwa Allah. Unapofikiria magumu yako, kusanya pesa yako mkononi, toa wakati mnadi unapotolewa, fanya huyo wema, na huku unasema Allah, nafanya kwa sababu yako, nifikirie katika mambo yangu, nitengeneze hiki na hiki ambacho kimenikabili mimi maishani. Wallahi wa billahi, niko kwenye mimbari ya Mtume. Mungu anasema inna wa'da Allahi haqqan, hakika ahadi ya Mungu ni ya kweli, atakufanyia na atakutekelezea. Fanya kikubwa na kidogo kwa sababu ya Allah. Usioni thamani ya pesa, tizama thamani ya nia unayowekea hiyo pesa kwa ajili ya kumpa Allah. Mama yule kwa kile kitendo alichokifanya kumsaidia ndugu yake Muislamu, na yule akamwambia Mungu akutekelezea haja, Mungu akavunja kadari kwa sababu ya wema aliyoutenda ule mama. Na kama wewe Muislamu una magumu ya aina yoyote, magumu ya aina yoyote, inawezekana ushaenda kwa shirikina ili utengeneze maisha yako, ushaenda kwa shirikina utengeneze mwili wako, ushaenda kwa shirikina utengeneze kazi zako. Na Mtume anasema mwenye kwenda kwa shirikina faqad kharaja min alislam, huyu amekwisha toka katika Uislamu. Kwa nini kwenda kwa shirikina? Njia pekee ya halali rahisi ambayo itawezekana kwa Allah Mungu akutekelezee ndio hii. Nuia magumu uliyokuwa nayo, kamata sadaka yako, tia kwenye mkono wa kulia pale mnadi unapokuwa unatoka. Muislamu inuka, tengeneza maisha yako, tengeneza shughuli zako, Tengeneza afya yako. Maradhi uliyokuwa nayo ulishakunywa dawa haitibiki, mpaka unaenda unadhoofika kwa wingi wa maradhi. Kitu kimoja nakwambia, tengeneza maisha yako, toa cha kutoa, fanya wema na huku unanuia magumu uliyokuwa nayo, uone maajabu itakayokutokea. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakihim biha. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, mwenye kufanya wema basi chukua. Anafanya wema wa kutoa sadaka, chukua mali yao, anaitoa kwa ajili ya Allah. Ukishachukua mtakase. Kutakasika maanake ni Mungu anakutengenezea mazingira ya kufanikisha mambo yako. Baada ya kumtakasa, msomee dua, na mimi Allah niko hapa kwa ajili ya kukubali dua ambayo utakayowasomea, na kwao watapata utulivu, watapata starehe. Ina maana mtu anapotenda wema, kama kutoa sadaka, kama kutoa kwa Muislamu, kama kutoa kwa maskini, kumtendea wema wa aina yote, na huku unanuia magumu yako, Mungu anabadilisha, anakutekelezea kile ambacho ulikuwa unatarajia. Na ndio sababu huyu mama Mungu amevunja kadari yake. Kwa nini huyu kijana kamuombea kwa Allah kwamba Allah akutimizie haja zako? Mungu hakukataa, akakubali dua ya huyu kijana. Mwenyezi Mungu anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mungu anasema atawainua wale wenye kuwa na imani waaminifu. Mungu atawainua na atawapandisha daraja wale wenye kuwa na ilmu. Kwa nini Mungu atawainua waaminifu? Maulama kila mmoja na tafsiri amesema kwamba kuinuliwa inaweza kuwa imekubaliwa dua yako. Kuinuliwa inawezekana ukazidishiwa maisha mazuri. Kuinuliwa, wengine wanasema inawezekana maradhi uliyokuwa nayo ikapona ukapata afya njema. Kwa hiyo iko katika njia mingi kuinuliwa. Unaweza kuinuliwa kwa kuzidishiwa imani, unaweza kuinuliwa kwa kuingia peponi, unaweza kuinuliwa kwa kukupa utajiri, unaweza kuinuliwa kwa kupewa watoto wengi, unaweza kuinuliwa kwa kutekelezewa kile ambacho ulikuwa unakitafuta hukipati. Kwa hiyo njia ziko nyingi, lakini kama ule kijana alikubalika maombi yake ni kwa sababu alikuwa ni mtu aliyekuwa na imani, na moja katika dalili alizokuwa nazo za imani ni hapa tulikotangulia, man ahabba lillah wa abghadha lillah wa manaa lillah wa ata lillah faqad istakmala al-iman. Akipenda hapendi ila kwa ajili ya Allah, akichukia hachukii ila kwa ajili ya Allah, akitoa hatoi ila kwa ajili ya Allah, akijiziwia kutoa hajiziwii ila kwa ajili ya Allah. Faqad istakmala al-iman, huyu ndiye mwenye imani yake imekamilika. Ndio sababu aliomba na akatekelezewa. Ni wewe Muislamu utakapokuwa na imani, baada ya wewe kuwa Muislamu na imani yako ikadhihirika katika mambo mane, ukipenda chochote au ukipendi kwa sababu ya yeyote ila kwa ajili ya Allah, na ikiwa utachukia usichukii kwa lolote ila kwa ajili ya Allah, na ikiwa utatoa iwe ni kwa ajili ya Allah, na ikiwa utajizuia kutoa iwe ni kwa ajili ya Allah. Ndugu yangu Muislamu, omba utakavyo, utapewa na utatekelezewa. Leo hatukubaliwi, maombi yetu haiendi fasi kwa sababu tunafanya ibada, tunamuomba Allah, lakini imani yetu bado ndogo, imani yetu mbovu, na ndio maana vitu vingine Allah anashindwa kututekelezea. Tuingize imani katika mioyo yetu, uone Allah naye atakavyotutekelezea haja zetu. Magumu tunayo ni mengi, shida tunazo ni nyingi, ndugu zangu watukufu wa Islam, na tunasali usiku na mchana, tunamwabudu Allah usiku na mchana, lakini mbona Allah hatutekelezei haja? Umaskini ni ule ule, maradhi ni yale yale, mabalaa ni yale yale, shida ni zile zile, na huku tunasali mara tano kwa siku, huku tunamwomba Mwenyezi Mungu, lakini hatutekelezei haja. Rudisha fikra yako nyuma, ni kule kukosa imani. Tutie imani katika mioyo yetu na Allah atatutekelezea haja zetu. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taknatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu watukufu wa Islam, nazidi kuwahusia bila kuisahau nafsi yangu. Narudi tena ndugu zangu, tumche Allah, tumuokope Allah, na njia za kumwokopa Allah ni pale tunapoacha madhambi kwa sababu ya Allah, na pale tunapofanya mambo ya kheri kwa sababu ya Allah. Tunaacha kile alichokiamrisha Allah kwa sababu yake, na tunafanya kile alichokiamrisha Allah, tunafanya alichokikataza Allah, tunapata madhambi. Lakini tukiacha kwa sababu Allah amekataza, tunapata thawabu, na tukifanya jambo kwa sababu Allah ameamrisha, tunapata thawabu, na hapo tunakuwa tumesogelea ucha Mungu. Allah tuwezeshe sote kwa jumla tufe hali ya kuwa sisi ni wacha Mungu, Allahumma amin. Tutafute imani Waislamu, Tutafute imani na Mungu atutekelezee haja zetu. Matatizo yanatukumba kwa sababu hatuingizi imani katika nafsi zetu. Tufanye kwa ajili ya Allah na ujitoe wewe Muislamu. Sio kila neno unalokuwa unalipata usiku na mchana unalifanzia upuuzi. Nakupa njia pekee ambayo wewe ukifanya Muislamu, wallahi utapata neema na maisha yako itabadilika. Ni ile tunakosa kupandikiza imani katika nafsi zetu, na ndio gisi Allah anashindwa, anakataa kututekelezea haja zetu. Wangapi katika sisi magumu na tutapaka usiku na mchana? Wengine wanakufuru, wengine wanakwenda hovyo kwa sababu magumu yanapita na wamekosa namna ya kutoa magumu yao. Nini? Imani yetu ni ndogo. Tupandikize imani katika nafsi zetu, uone kama Mwenyezi Mungu hata tutekelezea kile ambacho kinatusumbua usiku na mchana. Kwa kumalizia, Mtume Muhammad anasema thalathu man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu atakayokuwa nayo Muislamu huyu atakuwa amepata kujua ladha ya iman. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Kwanza ni kumpenda Mungu na mtume kwa mahaba makubwa zaidi katika nafsi yako, zaidi ya kila kitu. Yaani unampenda Mungu na mtume, unaweka katika nafsi yako zaidi ya kila kitu. Unampenda Mungu na mtume zaidi ya mama yako, zaidi ya baba yako, zaidi ya kaka yako, zaidi ya watoto wako. Unampenda Mungu na mtume zaidi hata ya nafsi yako, zaidi ya uhai wako, zaidi ya mali yako, zaidi ya kila kitu. Unamtanguliza Mungu na mtume. Ndio wale watu ambao kukitokea jambo kwanza anamtizama Mungu na mtume, hatizami maslahi, anatizama Mungu na mtume. Jamani, kitu kama hiki jamani, Mungu anasemaje? Mtume anasemaje? Akiona Allah amekikataa na yeye anaamua kukiacha. Akiona Allah anakiamrisha na yeye anaamua kukifanya. Anatia maslahi kwanza ya Mungu na mtume, anatia maslahi ya Uislamu mbele, vinginevyo anaviacha nyuma. Anaweza kuacha kitu hata kama nafsi yake inakipenda na anataka akifanye kama nafsi yake inavyotaka, maadamu Allah amekataza, anaamua kuacha kwa ajili ya Allah. Anaweza kuacha kitu kwa sababu nafsi yake kitu hicho haikitaki, na yeye anaamua kukiacha maadamu Allah anakitaka, na yeye anaamua kukitaka hivyo hivyo kwa sababu Allah anakitaka. Huyo ndio mwenye kuwa na dalili za uchamungu. Akipenda anapenda kwa ajili ya Allah, na akichukia anachukia ni kwa ajili ya Allah, na akitoa alichokuwa nacho anakitoa ni kwa ajili ya Allah, na akijiziwia anajiziwia ni kwa ajili ya Allah. Faqad istakmala al-iman, huyo imani yake itakuwa imekamilika. Jaribu wewe Muislamu uyaone haya. Uislamu ni rehma. Mwenyezi Mungu alimtuma Mtume Muhammad akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe Muhammad illa uwe rehma kwa walimwengu wote. Ni rehma mtume kuja hapa, ni rehma ya watu. Kwa hiyo Mungu ni mwepesi kukuhurumia kwa mambo yako kwa sababu ya kuja kwa Mtume Muhammad. Kinachotakiwa wewe kuwa na imani, ingiza imani katika nafsi yako, umwamini Allah, khairihi wa sharrihi min Allah taala. Chochote kitakachokutokea, kiwe kibaya kiwe kizuri, iwe shari iwe kheri, yote haikubabaishi. Unasema hii inatoka kwa Allah, haikufanyi ukufuru, haikufanyi uende hovyo, unabaki katika msimamo. Unasema hapa Allah, ikiwa nimekosa, maanake Allah bado hajanijalia, ila nategemea kwamba kuna siku atanijalia. Na ikiwa nimepata, haikubabaisha mpaka udharau wengine, haikufanyi mpaka kiburi kukuingia kwa sababu umepata au kwa sababu unakuwa na daraja juu kuliko wengine. Unajua ninaweza kuwa na kheri kama hii, ninaweza kuwa na mambo mazuri kama hii, ninaweza kuwa na utajiri ikanipelekea katika shari na nikakuja kupata radhi za Allah. Unakuwa mnyenyekevu mbele ya wengine. Haiko utajiri wako ndio inakufanya wewe kukuwa na kiburi, lakini kuna watu ni matajiri lakini wananyenyekea wengine. Unaweza ukamwendea matajiri leo waishaga kuwa na kitu wamepandikiza katika nafsi yako, nafsi yao, maadamu ni matajiri, ukimwendea tu anasikia mtu anamwendea, akili yake inamtuma tu kama huyu anakuja kuniomba. Na hiyo inatupelekea kuwa na kibri katika makibri. Nyenyekea ndugu yangu Muislamu, pamoja na wingi wa mali yako, pamoja na heshima yako, nyenyekea kwa wengine, thamini wengine, penda ndugu zako Waislamu, watekelezee kile kinachowezekana, wafanzie wema ndugu yako, pamoja na umaskini wako, pamoja na utajiri wako, pamoja na udhaifu wako, pamoja na nguvu zako. Mtendee ndugu yako Muislamu katika uzuri, tendea Uislamu jambo la kheri. Ikibidi kutoa mali yako, toa kwa sababu ya Allah. Mungu atakutekelezea na atakutengenezea mazingira mazuri. Wallahi Waislamu, hakuna kitu kinaweza kikamfungua mtu na kumtengenezea mtu kama mtu kutenda uwema. Na moja katika uwema ambao unatakiwa wewe kuweza kufanya, Toa sadaka yako katika kutengeneza Uislamu. Hakuna mtume anasema ukitaka maradhi yako yatibike, tia manuizi, toa mali yako. Ha antum haulai tudauna litunfiku fi sabilillah. Wanapoingia msikitini, basi wanalazimika kuweza kutoa mali yao, wafanye uwema katika kutoa mali yao. Faminkum man yabkhalu, lakini kuna wale ambao uwema huu hawautendi, wanakuwa mabakhili, hawataki wasaidie Uislamu kutoa mali yao. Waman yabkhalu fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu alghaniyu antum alfuqara. Wale wanaokataa kutenda uwema, kusaidia Uislamu kuendelea mbele, wanafanya ubakhili, basi nafsi zao zinafungwa. Kufungwa ya nafsi zao maanake inawekewa vizingiti vya kutokuendelea, mambo yao inakuwa bloke, yani inakuwa imefungwa, mafanikio yanakuwa madogo, kheri ya Allah inakuwa ndogo kwako. Unafanya hiki akiendeki, unafanya hiki akiendeki, matatizo usiku na mchana, maradhi isiyotibika, haupendwi huko, mambo kadhalika. Nini? Rudisha akili yako nyuma. Inawezekana Allah amekukasirikia kwa kile unachopata maishani, unakimaliza wewe na familia yako, unashindwa kutoa kiwango katika kiwango, unampelekea Allah ili utengeneze maisha yako, utoe maradhi yaliyokuwa mwilini mwako, utengeneze shughuli zako katika kumpa Allah. Ndugu yangu Muislamu, hii ni moja katika siri mimi nakuibia. Tengeneza maisha yako, utoe kile utakachokitoa, na huku unanuia Allah kutengenezea mambo yako. Utaona muujiza ya Uislamu na utaona kama Mungu ni mkweli, kama alivyosema inna wa'da Allahi haqa. Namaliza, lakini kwa dakika kidogo, kusanya magumu na matatizo ambayo unayo katika maisha yako, yakusanye fasi moja, alafu utende kwa sahi, kwa muda huu wa Ijumaa, kwa baraka ya Ijumaa, kwa kheri ya sahihi, tenda. Alafu inawezekana nikajitoa mimi mmoja nikusomee dua kwa ajili ya Allah, kwa sababu Mtume Muhammad anasema dua ya mgeni haina pazia. Fanya hivyo, alafu uone utukufu wa Uislamu, alafu uone ukweli wa Uislamu, uone muujiza wa Uislamu, litatokea lile lile kama ulivyonuia. Faqala ta'ala mukhbira wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun Majid. Sala na salama zisikomee hapo, ziwaendee na watu wa nyumbani kwake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa jumla watakaoshikamana na mwenendo wa Mtume Muhammad, watakaoshikamana na tabia ya Mtume Muhammad, watakaoshikamana na dini ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu awe nao radhi hadi kufa kwao. Allahumma amin. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi dhalimin wa najjina birahmatika minal qawmil kafirin ya ilahi al-awwalin wal akhirin birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aqimus salata inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta.